It's beautiful Friday. Karibu kwenye preview ambapo tunakuletea matukio yote yaliyotokea siku na tarehe kama ya leo, pamoja na zile tarehe za watu waliozaliwa ambao ni famous na celebrities pia. Usiache kutufuatilia kupitia Instagram, tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative na YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Happy birthday kwa wote waliozaliwa siku na tarehe kama ya leo, ambapo leo ni tarehe 27 mwezi wa kwanza 2023. Tarehe kama ya leo mwaka 1967 huko Maharashtra, India, alizaliwa mwigizaji mkongwe Vijay Singh Dharmendra Deol aka Bob Deol. Ametokea katika filamu ya waigizaji ya Dharmendra. Amepokea tuzo ya Filmfare Award, Screen Award na Lion Gold Award, na moja kati ya movie alizoigiza ni Gupta ya mwaka 1997, Race ya mwaka 2011 na Housefull 4 ya mwaka 2019. Pia mwaka 1990 huko Kenya amezaliwa mwanariadha wa mbio fupi na mruka viunzi Nicholas Belt. Alishinda katika mashindano ya World Championship na kupata medali ya shaba mwaka 2015 na medali nyingine ya shaba kwenye mashindano ya African Championship. Alifariki kwenye ajali ya barabarani nchini Kenya mwaka 2018. Tarehe kama ya leo mwaka 1984 Wayne Gretzky aliweka rekodi ya ligi ya taifa ya hockey ya NHL, National Hockey League, ya kufunga mabao mfululizo katika michezo 51 huko Los Angeles. Vile vile mwaka 1985 kampuni ya Coca-Cola ya Atlanta, Georgia ilitangaza mpango wa kuuza vinywaji vyao katika Umoja wa Kisovieti huko Urusi. Lakini pia mwaka 2010 katika hichi kizazi chetu Steve Jobs alizindua iPad ya Apple. Na hiyo ndio preview kwa siku ya leo, ambapo usiache kutufuatilia kupitia Instagram tunapatikana kama Nyika Times, Facebook tunapatikana kama Run Tanzania Initiative na YouTube tunapatikana kama Run Tanzania Initiative, bila kusahau Twitter tunapatikana kama Nyika Times. Mimi naitwa Zahar Abdallah, call me Zasha23 on Instagram na Twitter Zasha23.